Imeandikwa, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Tunafahamu watu wengi tunatumia zao la karanga, na leo tunapata elimu kuhusu faida zilizopo katika maganda ya karanga yenyewe. Twende pamoja, mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi. Karanga zinaliwa kwa namna nyingi. Unaweza ukazichemsha ukazila. Unaweza ukazikaanga ukazila. Wakati watu wanakaanga karanga, huwa wanazila katika mifumo miwili baada ya kukaanga. Wanaweza kaondoa maganda wakala zikiwa nyeupe, zikiwa safi, maganda wakiwa wametupa. Na maanisha hapa ni ile karanga yenye rangi nyekundu au damu ya mzee. Karanga ambayo imeshaondolewa kwenye ile ganda ambayo limechimbwa kutoka chini. Sasa ukichukua ile karanga, unaweza ukaichemsha ukaila. Ni nzuri sana katika mwili. Unaweza pia ukaikaanga ukaila. Wakati wa kuila, wakati wa kukaanga, kuna watu wanakula kwa namna tofauti. Kuna wanaopukuchua yale maganda ambayo ni ya rangi ya damu ya mzee na kuyatupa wakizani ni takataka, na kuna ambao hawatupi, wanakula hivyo hivyo. Kumbe kitu ambacho kinatakiwa hapo katikati ni ustaarabu tu uwepo, kwamba karanga ikaangwe katika mazingira ambayo ni safi na nadhifu kwa ajili ya afya ya binadamu. Sasa kwa wale ambao wanazipukuchua yale maganda yanatoka alafu wanakula, watapata faida. Na wale ambao pia wanakula zikiwa na hayo maganda watapata faida zaidi. Sasa ni kitu gani cha kufanya? Kitu cha kufanya ni kufahamu kwanza hayo maganda yana faida gani. Karanga kama karanga ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwanza ndio chanzo kikuu cha kusharabu, ndio chanzo kikuu cha kuratibu mfumo wa uzazi ukae vizuri. Hapa nazungumzia mfumo wa uzazi wa mwanamke, mfumo wa uzazi wa mwanaume. Ukitumia sana karanga zitakusaidia kuweka hii mambo vizuri. Lakini kwenye karanga kuna vitamin. Kwenye karanga kuna madini joto. Na madini joto tunayoenda kuyazungumzia hapa ni madini ya zinki. Karanga ina madini mengi sana ya zinki. Achilia mbali madini ya magnesium. Madini ya zinki yanapatikana sasa kwa wingi kwenye lile ganda la rangi nyekundu au lile ganda la damu ya mzee. Kwa hiyo unapopukuchua ile karanga ukapuliza yale takataka ya rangi ya damu ya mzee yakiondoka, unakuwa umekosa yale madini kwa wingi. Utapata kidogo sana. Sasa tunashauriwa tukila karanga tule na yale maganda yake. Yale maganda pia yana madini ya iron, madini ya chuma ambayo pia yanasaidia kuweka damu vizuri katika mwili. Kumbuka mfumo wa damu ukikaa vizuri, mfumo wa uzazi ukikaa vizuri, tayari mtu ana uwezo sasa wa kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo tunashauriwa sana kula maganda na karanga yake jinsi ilivyo. Usiishie tu kuipukuchua afu kala ile kiini ya ndani. Hapana. Lakini tambua karanga nzuri ni ile ambayo inachemshwa ama ile iliyokaangwa. Ukila karanga mbichi faida huipati kama mtu anayekula karanga iliyochemshwa ama iliyokaangwa. Karanga mbichi baadhi ya virutubisho vinakuwa bado vimefungwa ndani ya hiyo karanga. Ila ukila karanga iliyochemshwa au karanga iliyokaangwa, ukala na yale maganda yake, na kuhakikishia utapata madini mengi ya zinki na mfumo wako wa uzazi utakaa vizuri. Lakini kwani mtu anatakiwa ale karanga kiasi gani kwa siku? Unatakiwa ule gramu 42 kwa siku. Namaanisha ule punje zisizopungua 16 kwa siku. Ukila punje 16 za karanga kwa siku, unakuwa umekula gramu 42 kwa siku. Kwa maana hiyo, karanga ni msingi bora wa afya ya mwanadamu katika muundo mzima. Tule karanga tuweze kuongeza nguvu katika mifumo yetu ya uzazi. Mimi naitwa Mwalimu Hamisi Mushi na hii ni Tambua School.